Hi guys, mambo vipi? Na leo bwana nimekuletea zile couple za mastaa ambazo zinajuaga sana kupendeza. Yaani leo hata sitaki mambo mengi, lakini nyi wenyewe mnaona, halafu kazi, picha na video zitazungumza. Barnaba Classic pamoja na mke wake halali kabisa kipenzi huyu hapa mnayemuona pichani ni watu ambao first of all kabla hata ya kupendeza na nini, hawa watu wanapendana sana na mara nyingi umekuwa ukiwaona pamoja. Bwana, ukiona watu wanapiga photoshoot pamoja hivi baada ya ndoa, I say ujue tu kwamba hapo real love kweli ipo. Mwanadada anaitwa Raya the Boss, ni mmiliki wa saluni ya kike ya kutengeneza kucha, nywele and everything, lakini pia ni mke halali kabisa wa Barnaba Classic. Ndoa yao ilikuwa ni kubwa sana yani, na good thing ni kwamba hawa watu wamejipata na wamejua wanataka nini. Hawakuwa wanataka harusi hawa. Hawa walikuwa wanajua kabisa kwamba kila mmoja amefika kwa mwenziwe, sijui mnanielewa. Okay, sasa tukiachana na hii couple ya Barnaba pamoja na Raya the Boss, kuna couple nyingine nyingi alafu ni kali kweli kweli, we mwenyewe hujawahi kuzifikiria kama zina exist mpaka leo hii, kwa sababu hizo couple zimepoa sana, na pengine kupoa kwao ndio kunasababisha wao kuweza kukua pamoja mpaka hii leo tunazungumza hapa. Zuchu bwana, na couple yake ya Diamond, yani Zuchu na Diamond imekuwa ni couple ambayo inapigwa vita sana. Yani watu hawaipendi couple. Mimi binafsi sijui kwa nini watu wanaichukia na watu wanahisi kwamba Zuchu amepata kama upendeleo hivi, na kama unavyojua wanawake wengi ama wasichana wengi sana wanampenda Diamond. Diamond ni crush wao. Kwa hiyo pengine wanamuonea wivu Zuchu kukua na Diamond Platnumz, na ndio maana wamekuwa na maneno mengi, lakini pamoja na yote ambayo amekuwa yakisemwa, yakionekana, yakiongelewa, Zuchu amekuwa mbishi kinoma katika hilo uhusiano lake, hatoki hata kisemwe kitu gani, Zuchu ameng'ang'ana humo. Nyewe wenyewe mmekuwa mashahidi jinsi watu ambavyo wamekuwa wakiataki couple, lakini wao hawajali wala nini, wanachoamini ni kwamba wao wako pamoja na wanaelewana na kupendana. Kwa hiyo maisha yamekuwa yakiendelea. Mange kila siku amekuwa akiposti kwamba Diamond amefanya hivi, Diamond amemchiti Zuchu, Diamond kimeenda kimerudi, lakini Zuchu amekuwa ni mbishi kwelikweli kuiachia hii couple, hataki kuachia hii couple mpaka wamemtunga jina wanamuita King'ang'a. Halafu kuna couple nyingine hii ya Billnass pamoja na Nandy, na tayari wameshaadhimisha mwaka mmoja wa ndoa yao. Kwa hiyo ndoa ina mwaka tayari, lakini bado watu wako vizuri kama wamekutana jana. Si mnajuaga penzi jipya inavyokuwa eh? Lakini kwa upande wa Billnass na Nandy wana mwaka tayari, lakini bado wana mapenzi na mahaba mazito, utafikiri wamekutana jana. Kwa hiyo hii nayo ni couple ambayo imeingia katika listi yangu kwa sababu ni watu ambao wanapendana sana. Yaani watu ambao wewe mwenyewe ukiangalia tu hivi hata katika mitandao ya kijamii utagundua kwamba watu hawa kweli wako in love kwa kila mmoja kwa mwenziwe. Yes, hao ni Billnass na Nandy, na hiyo ndo couple yao bwana. Na siku za hivi karibuni tena wamefanya party nyingine kwa ajili ya issue nyingine. Wanapenda party hawa. Siku ya juzi Fahyma amepokea zake tuzo kutokea katika hizo tuzo za Zikomo na ameondoka na tuzo mbili. Hongera sana kwake. Lakini leo bwana Fahyma ameingia katika listi ya watu ambao wana couple imara kweli kweli, couple strong hasa baada ya couple yake kupata misukosuko ya hapa na pale mara kadhaa, lakini bado couple ya Fahyma iko imara kweli kweli kama nyinyi wenyewe ambavyo mnaweza kuona. Fahyma amekuwa akishare na sisi picha nyingi sana akiwa yeye pamoja na mpenzi wake ambaye pia ni baby daddy wake, lakini pia imefika mbali zaidi mpaka Rayvanny kuweza kuchora tattoo baada ya kuachana na Paula na kurudi kwa baby mama wake, maana bado hawajaoana. Kwa hiyo kumuita mumewe inakuwa sio kweli. Lakini hii ni couple moja strong sana ambayo imepitia misukosuko mingi, lakini mpaka leo bado wako pamoja. Ni kitu ambacho watu wengi mnatakiwa kujifunza pia. Mjifunze kusamehe, jifunze kusamehe. Usiniambie kama mimi naweza. Usiniulize kama mimi naweza, lakini mimi nataka wewe unanisikiza ndio ujifunze kusamehe ili couple zenu ziweze kusurvive na kufika mbali. Sikiza maneno yangu, sifate vitendo vyangu. So couple ya Fahyma pamoja na Rayvanny imeingia kwenye hii list bana, kwa sababu ina muda mrefu, ina mtoto tayari na bado inaendelea kufanya vizuri. Kuna hii couple mpaka watu wanaita uchumba sugu kwa sababu wako muda mrefu sana alafu hawafungi ndoa, lakini ni couple ambayo imetulia, ni couple ya muda mrefu, ni couple ambayo Hausikii skendo zake. Ni couple ambayo inafanya kazi pamoja, ni couple ambayo yani imechill na imekuwa ni mfano pia kwa mastaa wengine kuiga mfano wa Aika na Nahreel ambao wanatengeneza kundi la Navy Kenzo na wanafanya muziki pia na ni mastaa pia, lakini couple yao imekaa muda mrefu mpaka sasa hivi tayari wana watoto wawili na bado wanaendelea kuishi maisha mazuri wakipendana, wakiheshimiana na kujaliana. So ya nyuma ya pazia hatuyajui, na kama hatuyajui basi hayatuhusu kwa sababu wao wenyewe wameamua kuweka maisha yao private. Kwa hiyo tunaheshimu sana privacy za watu kwa kuwa wanatuonesha huku nje wanafurahi, wanaenjoy, maisha ni mazuri, basi hiyo tu inatosha kuwapongeza sana kwa sababu wamehakikisha couple yao ina work, pamoja na kwamba bado hakuna ndoa, lakini bado maisha pia yanaendelea kuwa mazuri kwa upande wao, wanaonekana wakiwa na furaha. Yani ni familia fulani hivi ambayo design kama imejipata hivi. Kisha kuna hii new couple in town ambayo kwa sasa hivi tayari imeshafikia katika swala zima la ndoa. Hapa namzungumzia Shamsa Ford pamoja na Mlilo.
Ndo vitafunwa vyote.
Mimi labda nipeleke gengeni.
Na nikukumbushe tu ni kwamba wana kipindi chao huko YouTube kinaendelea na kinafanya vizuri sana, so usiache kwenda kukiangalia pia. Lakini pia hii ni couple moja ambayo ni nzuri, imetulia, inapendwa na sasa hivi wana expect kupata mtoto. Kama mnavyokumbuka juzi kati Shamsa Ford alisurpriseiwa na rafiki zake katika baby shower ya mtoto wake, akapelekewa zawadi na mavitu kibao, fulu kuangua kilio pale Shamsa. Lakini hiyo yote ni matokeo ya ndoa yake. Ehe, na huba lake hilo na Mr. Mlilo, ambaye wote hawa ni waigizaji na wote wanafanya kazi zao hapa hapa nchini Tanzania. Mume ndio huyu bwana. Yes, Shamsa mpenda masihara kaposti hii picha na kuandika mashallah, mume wangu kapua kako kadogo kweli, and then mume mwenyewe ndio huyu hapa. So guys, hii ni couple nyingine ambayo imeweza kuingia katika listi yangu ya zile couple ambazo ziko vizuri, couple ambazo zinajitambua, zimejipata na zimejua zinataka nini.
Yaani mshikaji anajiona yeye ni Mmarekani tu.
Basi sawa. Kuna hii couple ya Majizo na Elizabeth Michael bana, hii ni bonge moja la couple la mfano kwa huku nje sisi tunaotazama. Narudia tena, hatujui vitu vinavyoendelea ndani ya nyumba. Inawezekana mwenyewe anaweza kaona hii video alafu akacheka sana na kusema kwamba nye watu mngejua mimi ninayoyapitia msingetaka kukua kama mimi, wala ni msingetaka kuiona hii couple yangu kama ya mfano. Lakini kwa sababu nje wanatuonesha uzuri wa couple yao na tunaombea Mungu hata ndani pia couple yao iwe nzuri hivyo hivyo, basi hii mimi naamini kabisa ni couple ya mfano, mfano tena wa kuigwa, kwa sababu wanaonesha kwamba wako matured wote wawili. Elizabeth Michael anakimbilia miaka 30, ana mwaka mmoja tu aingie miaka 30 kama bado hajafika kweli miaka 30, lakini Majizo pia yuko katika 40s huko. Kwa hiyo ni watu ambao tayari wameshamalizana na masuala ya ujana na nini, so sasa hivi wanaangalia zaidi life yao wao wenyewe. Kwa hiyo unajua ukishapata watu wawili wanaojitambua wakakuwa pamoja ni kitu kizuri, kwa sababu kila mtu anakuwa anajua anachokifanya kwenye mahusiano, tofauti na kwamba unapata mwanamke bado ana utoto mwingi ama mwanaume bado ana utoto mwingi, ujue tu hiyo couple itakuwa ni ngumu sana kutoboa.
Zaidi na kubwa zaidi Tanzania.
Okay, hiyo ni couple yetu nyingine ambayo ni Eliza pamoja na Majizo. Lakini pia kuna Shilole Shishi Baby, nadhani mnaifahamu vizuri couple yake na mnajua pia kwamba watu hawa wameoana na pia mnaelewa kwamba wamekaa muda gani katika haya mahusiano. Ukiachana na Shilole kuna hii couple nyingine ambayo inapigwa vita sana, yani watu hawaipendi kweli kweli kwa sababu wanaona ni kama hawaendani, Wema ana deserve more, lakini mwenyewe ndo ashapenda, sawa eh? Okay, tukiachana na Wema Sepetu tuna couple gani tena nyingine tumeiacha? Wolper Stylish anasema atakuwepo kesho live, sijui anataka kufanya nini tena huko anyway, lakini pia naye couple yake iko vizuri, inaendelea kufanya vizuri. Msiache kwenda kununua skincare product kwa mwanadada Wolper jamani, wale wenye makunyanzi usoni, wenye harara, wenye chunusi.
Baridi, lakini nataka kukwambia sehemu ya baridi. Umeona uso wangu, sijapaka chochote, sijapaka chochote, yaani nimetoka kuoga sasa hivi, uso mkavu, nimejifuta. Hii hapa ni serum, serum yangu na apply, napaka.
Umeona maneno haya? Navaa, natoka. Nilipita nikaona, oh, usiweke filter, sijui tutajuaje. Jamani, hapa no filter, unaweka light yako tu, lakini unaonekana. Hapa sijaweka filter, ni kamera ya kawaida. Jamani, kama una ngozi nzuri, una ngozi nzuri tu. Wewe njoo uchukue jambo lako, uwe na ngozi nzuri, using'ang'anie filter. Filter wewe, mbona unaweka filter upendezi eh? Mbona unaweka filter upendezi, shoga yangu?